Yeah, hii ni Yes Online, karibu katika wasaha wa kupeana taarifa za kimichezo hususan tetesi za ndani ya Tanzania, na hii leo nimekuja maalum kabisa kwa ajili ya kupitisha kwenye idadi ama majina ya wachezaji wa Young Africans ama wachezaji wapya wa Young Africans ambao wanatajwa kwamba wameshakamilisha process za uhamisho wao kutoka Young Africans, kutoka huko vilabu wanakovichezea mpaka kuja kucheza Young Africans ya Tanzania. Lakini kabla hujaanza kupata listi, hakikisha basi ume subscribe, na kwa sababu kusubscribe maana yake ni kwamba utakuwa wa kwanza kupata posti ambapo nakuwa nime upload ama nimepost. Yes, mimi ni Edibily Gaston Ndawala Kalori Msaus, mwamba huyo hapa. Yes, jina la kwanza bwana ni Josephat Arthur Bada. Arthur Bada mara kadhaa nimekuwa nikimzungumza hapa kwamba yeye ni kiungo mshambuliaji nyota mwenye uwezo wa juu kweli kweli. Niliwahi kumtazama akiwa ASEC Mimosas akicheza kama namba 10, lakini vile vile nimewahi kumtazama vizuri sana akiwa kwenye viunga vya Singida Black Stars, na mpaka hivi sasa bado nimeendelea kumzingatia sana bwana mdogo. Inatajwa kwamba jamaa anaweza akaja kuwa mrithi wa Aziz Ki Stephanie. Ya, iko hivyo. Lakini jambo la pili kuhusu yeye, achilia mbali uwezo, jamani mzuri sana kwenye masuala mazima ya kuipata ile combination ama kutengeneza ile teamwork na wenzake, kwa maana ya kwamba haimchukui muda mrefu yeye kuendana na wenzake. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini mchezaji mwingine, mchezaji wa pili ni bwana mdogo Koimizo Maiga. Maiga, kama unakumbuka vizuri, niliwahi kukusimulia hapa kwamba yeye ni miongoni mwa viungo wachache sana wakati wenye uwezo mzuri sana. Kuna wakati pia wanacheza kama kiungo mkabaji, lakini pia kuna wakati wanacheza kama central midfielder au holding midfielder. Hizo sifa zote bwana mdogo Koimizo Maiga Abdulabas ako nazo. Koimizo Maiga hivi sasa yuko ASEC Mimosas, na taarifa za awali kabisa zilidai kwamba Young Africans tayari wamekamilisha uhamisho wake, huku wakisubiria pia kocha mkuu ambaye anatajwa kwamba atatoka hapo hapo ASEC Mimosas, namzungumzia Julien Chevalier. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Huyo ni mchezaji wa pili. Mchezaji wa tatu ambao Young Africans wanahusishwa kwamba tayari wameshakamilisha process ni kijana kutoka pale Singida Black Stars, nyota wa zamani wa Medeama, anamzungumzia Jonathan Sowah ambaye inategemea kwamba ataenda kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda kwenye eneo lile la strike line. Kwa hiyo uwezo wa jamaa wa Jonathan Sowah sio hata wa kuuliza. Nadhani kila mtu ana ufahamu vizuri uwezo wake, namna ambavyo anaweza kuwa pressurize mabeki, kwa maana kwamba mabeki wasijiamini, lakini vile vile namna ya kukaa kwenye nafasi, na kuna wakati sio kufunga tu, hata yeye mwenyewe kutengeneza nafasi ni mzuri, kwa sababu ni miongoni mwa washambuliaji wachache sana nchi hii wenye uwezo wa kukaa na mpira. Mshambuliaji wenye uwezo wa kukaa na mpira nchi hii, unamzungumzia mtu kama Prince Dube, unamzungumzia mtu kama Stephen Dese Mukwala, unazungumzia yeye Jonathan Sowah, lakini pia yuko Paul Peter Kasunda pale Dodoma Jiji na baadhi ya washambuliaji wengine wachache. Na hiyo ndo sifa kuu ya mshambuliaji wa kisasa. Yaani wewe usiwe tu mtu wa kusimama pale juu ukisubiri mali. Tafuta na wewe, wagawie wenzako, wakugawie tena ndio uingie kwenye katika kamba. Kwa hiyo iko hivyo. Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars ya Tanzania inatajwa kwamba tayari ameshakamilisha prosesi zote za kujiunga na wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Naam, lakini mchezaji mwingine ambaye inatajwa kwamba tayari ameshakamilisha process kujiunga na Young Africans ni bwana mdogo Ahmed Pipino. Ya, Ahmed Pipino amefanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Tanzania siku za hivi karibuni, lakini pia jina lake limekuwa maarufu zaidi kwenye hii michuano ya COSAFA ambayo inaendelea nchini South Africa. Kumbuka Ahmed Pipino anacheza KMC, lakini yeye ni Mzanzibari akicheza vizuri sana eneo la kiungo wa kati. Ahmed Pipino japo tetesi hazijavuma sana, lakini inasemekana kwamba Young Africans tayari wameshamalizana na Ahmed Pipino na wako tayari kuanza kumtumia msimu wa 2025 2026. Mchezaji mwingine ni Faisal Salum Abdallah kutoka Azam FC.
Hapo katikati amezungumzwa mengi sana kwamba bwana mdogo anaenda Kaizer Chiefs, bwana mdogo ameshakamilisha uhamisho wake kujiunga na Kaizer Chiefs na nini, lakini kwa taarifa ambazo Yes Online tuko nazo, Faisal Salum Abdallah alishamaliza taratibu zake zote tena mapema sana kujiunga na Young Africans ya Dar es Salaam. Yale masuala kwamba Young Africans walikuwa na mgogoro na mama yake mzazi na nini, hayo yote yalishatatuliwa na sasa hivi Faisal Salum Abdallah Feitoto yuko huru kucheza klabu yoyote, lakini Young Africans inatajwa kwamba alishamalizana naye mapema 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 mapema. Ya, uwezo wa Faisal wala sio wa kujadili, unajua eh? Kila mtu anajua uwezo wa Faisal akiwa na mpira na akiwa hana mpira, na mara kadhaa huwa tunamuona akicheza kama namba 10, lakini Faisal pia anaweza kucheza kama namba 8, lakini akicheza namba 6 utamtafutia tu lawama kwa sababu si eneo ambalo analimudu kwa 100%, japo namba yake ya mwanzoni kabisa ilikuwa ni hiyo defensive midfielder. Baadaye Nasreddine Nabi Mohamed akamtransform ama akambadilisha kutoka kwenye defensive midfielder kwenda kwenye attacking midfielder ama offensive midfielder kwa lugha nyingine. So mpaka hivi sasa Faisal Salum anang'aa kwenye eneo hilo la kiungo cha ushambuliaji. Sijui tunaelewana vizuri eh? Ya, mambo yako hivyo. Mchezaji mwingine ni Celestine Ekue. Celestine Ekue bwana nyota wa ASEC Mimosas ambaye hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kwamba anajiunga na moja kati ya klabu kutoka Tanzania, lakini wengi wameshindwa kutambua klabu hiyo ni ipi. Sasa Celestine Ekue yeye kwa sababu ni left footer na anaweza kucheza namba zaidi ya 2 uwanjani ikiwemo left wing, right wing pamoja na central midfielder, bila kusahau strike line kwa maana ya striker wa mwisho kule juu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye by the way amevutia mabosi wa Yanga na mabosi wa Yanga wameshawishika kwamba kijana anaweza kaja kuwa msaada kwenye klabu yao. Sijui unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ASEC Mimosas ondoka na majina mawili, Koimizo Maiga Abdul Abbas pamoja na huyu Celestine Ekue. Yeah, mchezaji wa mwisho ni Ibrahima Keita. Kumbuka Young Africans sasa hivi wanapitia changamoto sana kwenye upande ule wa kulia. Of course wana Israel Patrick Mwenda, lakini kumbuka walimsajili Mwenda kutokana na majeraha ya kijana Yao Kouassi Attohoula. Yao Kouassi sasa hivi amefanyiwa upasuaji wa goti ambao by the way unaweza kumweka nje mpaka mwezi wa 8 huko. Sasa Young Africans inataja kwamba wameingia sokoni kuwania saini ya Ibrahima Keita mwenye umri wa miaka 24 kutokea TP Englebert Mazembe, na nyota huyo imetajwa kwamba hayuko tayari kuongeza kandarasi na klabu hiyo yenye maskani yake huko Kinshasa nchini Kongo. Nyota huyo mwenye uraia wa Mauritania, urefu wake ni mita 1.87, urefu ambao unamsaidia yeye kuwania mipira ya juu na kushinda aerial duels ama vita ya mipira ya juu. By the way, uwezo wake si wa kubeza. Ametumika mara kadhaa akiwa na klabu yake TP Mazembe kwenye upande wa kulia, lakini mara kadhaa pia amekuwa akitumika kwenye upande huo huo kama mlinzi wa kulia akiwa na timu ya taifa Mauritania. Bonge moja la defender, bonge moja la mlinzi wa kulia, matumizi mazuri kweli kweli ya mguu wa kulia, anajua kufanya tackling, anajua kukaa kwenye nafasi wakati wa kushambulia na wakati wa kuzuia, the man on the space, ball on the space. Mwamba huyo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri tu dirisha lifunguliwe, na hapana shaka dirisha la usajili litafunguliwa mwezi huu, si ndio? Yeah, hapana shaka ni mwezi huu. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona nani ni nani na nini ni nini na nani ataenda kufanya nini. Dakika 8 nadhani zimetosha kwa wewe kupata highlights juu ya nani anaenda Yanga na anatokea timu gani. Lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe maana yake ni kwamba umekubali kuwa familia ya Yes Online na uko tayari kupokea post yoyote ambayo inatoka Yes Online. Lakini nikukumbushe tu kwamba hiki ni kipindi cha usajili. Yaani kipindi cha usajili maana yake ni kwamba unatakiwa kuwa karibu zaidi na zile kurasa ambazo zinatoa taarifa za usajili, aidha tetesi ama zile za done deal. Sasa miongoni mwa peji hizo ama channel hizo ambazo zinatoa taarifa kwa usahihi zaidi ni hii hapa ya Yes Online. Lakini nikukumbushe tu kwamba uko Facebook napatikana kwa jina la Mark Junior Santos Sports. Sio Mark Junior, andika MCJUNIOR, yani Mark Junior Santos Sports. Kwa Mark Junior Santos Sports utakuta pale na logo ya blue, ina nembo ya ama profile picture ni bendera ya Afrika Kusini. Basi ujue hiyo ni page yangu mimi. Huko Facebook wanaita Msauzi. Lakini Instagram natumia Edibili Gasto. Huko pia bendera utaikuta ni ya Afrika Kusini. Yes, usisite kuungana na mimi wakati mwingine. Nashukuru sana kuwa na mimi kwa wakati wako, na tamani pia uungane na mimi wakati mwingine pale ambapo nitakuwa nimepandisha posti nyingine. Hii ni Yes Online.